Nilikuwa na couples meeting. Ati nilikuwa na nini? Nikawaambia, maana walikuwa 2000. Nikawaambia sasa kuna swali nataka kuweka kwenu. Kama haujawahi kuguza mtu mwingine isipokuwa huu mko naye, ningependa kuuliza tuinue mikono. Nikasikia watu wanaongea sana. Nikawauliza nini? Wadada ndio waliniambia unataka kuharibu boma. Ndio nilijua dunia iliharibika, usiku ulienda sana. Na ndio divorce imekuwa juu. Kwa sababu hii kitu imechukuliwa kama common. Hata mtu akitoka nje ya ndoa unasikia mwanamke ndiye anauliza, kwani hilo ni jambo kubwa? Hiyo si jambo kubwa. Hiyo ni jambo kidogo. Hii. Yesu akisikia hivyo anadhidhimuko. Kudhidhimuko ni nini na Kiswahili? Ni kusisimukwa? Sidhani. Ni hivyo. Lakini leo imekuwa kama fashion. Leo imekuwa kama kitu ya kawaida. Nilisikia wanawake wakiongea mahali na I regret why I went there. Wanawake walikuwa wanaongea kijiji na kuna fence, nikakaribia hapo kwa fence nisikie nini wanaongea. Nikasikia wakiambiana, unazaa watoto wote na mwanaume mmoja na unaonanga ile ujinga ako naye. Mtu anatafutanga mwanaume mwingine iko na hekima, unachanganya na watoto hapo. Akikuuliza bwana amebadilisha kala, unamwambia ni Mungu, miumbile ya Mungu. Sasa nilipoangalia wote wamekufa, hakuna amebaki hai, wote walikufa. Niliangalia hivi nikasema, kwa sababu wanawake hao wanaongea walikuwa in their forties, ni kusema hivyo wote ndio walifaa. Nikasema kama hivyo ndivyo dunia imeenda, kule mbinguni mahali washerati watawekwa lazima iongezwe space. Ama nyinyi mnaonaje? Ite kwanza hapa, hapa nini? Nilienda pale mwanamke akajishika kichwa hivi akasema, hapa hakuna mwanamke wa wenyewe, tuko free. Nilienda nikamuuliza umesemaje? Akaniambia hiyo ni reality mhubiri. Nilienda nyumbani. Juzi nimeambiwa na mama mwingine hapa kwa kanisa, na je pastor, unajua Nairobi ni bedroom moja kubwa. Nimeambiwa hapa mpaka macho yangu ikawa round, ni bedroom. Akaniambia bedroom. Hata mapasta wako kwa bedroom. Ushers bedroom. Deacons ndio masupervisor wa ma bedroom. Nikaita mke wangu nikamwambia kuja usikia. Na kuliona vile kunaona ni kama ninaamini ni hivyo. Ongeani hiyo point na neighbor. Wacheni kujifanya hapa ati wewe ni holier than thou. Ongea the truth. Mwambie hiyo maneno anasema ni kweli. Deacons mko wapi? Ongeeni deacon kwa deacon. Mbona watu wanasema sisi ndio masupervisor ya ma bedroom? Kuna madam niliambia hapa arudi kwa bwana yake. Kamwambia madam, you can't shame us. Tulikufanyia harusi takatifu. Wewe ulikuwa mbikira, your husband was a mbikira na mlifanya harusi vizuri. Akasema ni kweli. Na mbona sasa hutaki? Akaniambia wacha nikwambie, mimi nafanya kazi kwa lodging. Na akaniambia ni lodging gani anafanya kazi ndiye analipisha. Akaniambia watu wa Mungu wanakujanga after every three people mtu wa Mungu. Na wote wanakuja na kondoo. Kondoo ni wanawake wa shirika. Akaniambia kwa hivyo mimi nimeamua kuokoka ni scam. Hakuna. Sasa sijui tutafanyaje. No wonder apostle mwingine aliniambia tuombee lodging zote hapa town zibomoke. Kaona hiyo maombi tatusubua bure. Unaona zikibomoka? Na hauwezi kuwa na mfalme ambaye atasema lodging zote zifunguliwangwe saa 1 ya usiku. Hakuna mchana, haiwezekani maana ni biashara. Lakini sasa hapa mji kama huu, hizo lodging mchana. Haiya. Oi. Hata nimewahi kukimbia moja na my wife. Nikamwambia kuna kamsichana kamenipigia simu. Kako na mhubiri lodging fulani. Huyu mama tumekimbia hapa kama farasi. Pa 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 tukapiga kona. Tukafika kwa lodging.
Hii msichana ako hapa akatuambia mnataka room. Mungu tu anihurumie. Sasa of course nilimueleza vile nataka kufanya na akashindwa kunizuia, akatufungulia mlango, maana umefungwa na kufuli, akatufungulia tukaingia na mama. Mimi niko mbele, huyu amenifuata bio. Pa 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 pa. Tukafika kwa ile mlango tunajua, tukagonga gonga. Nikasikia familiar voice ikiwa ndani. Nyinyi mnatusumbua, si tumewalipa pesa zote? Nikasema dakika moja tu. So akanifungulia. Hey, mama hana nguo. Mzee naye ako kwa mablanketi amengojea hapa kuliwe. Mungu anilipe nikifika mbinguni, maana hiyo sio kazi mzuri. Alafu tulikutana na wanawake tunajuana kwa nini? Kwa stairs. Tunakutana na wanawake wanafisha macho. Msana saa 6:30. Hata bana watu wengine asubuhi. Si hizi vitu nilikuwa nafikiria ni za usiku. Si asubuhi ni breakfast. Niseme nisiseme? Yes. Lakini Mungu ni mwema, tulitoka hapo na mtu wa Mungu na msichana na hakuna kitu iliendelea. Lakini sasa ni watu wazima. Nitawafungia kwa zizi wasitoke. But it was very embarrassing. Tukafika hapo, hiyo msichana wa reception ndiye atuambia, kwa mmemaliza vile mlikuwa mnaenda. Mimi nashindwa sasa, tutamwambiaje msichana? Halafu wanawake wametuangalia, amefungua mdomo. Huyo sio Pastor Harrison NG'ANG'A. Amekuja kutafuta kondoo yake hapa ndani. Tukaondoka haraka kabla waseme huyo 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 huyo, wanipiga picha. Nikitoka huko na mama. Hata wewe nikisikia huko huko nitakuja tu kukuchukua. Ambia jirani umepewa notice. Ukipiga piga hizo kona mbili ataambia kwanza, acha muniambiange. Mkiona kitu town mniambie, mnatona na Edward hapo na wake zetu hapo. Tunaenda kazi. Tuchunge watu kiroho na kimwili. Na ni very serious, very serious. Shida ni ukuta mtu kama huyu akugonge gumi ya macho utoe damu. Alafu arudi aseme tulikuwa tunapigania hiyo msichana, Harrison akakuja nikamgonga gumi akashindwa kuni. Oh my God. God forbid. Naona twagithire hau. Verse 9 inasemaje? Sasa turudi kwa Biblia. Mumeona hizo vitu zote, usherati na nini ingine? Adabu si kwa urafi, ulevi, ufisadi, usherati na ugomvi, kugongana na watu kanisani, kugombana, kugombana. It is night time. Na wivu, kusikia wivu. Ni yeye tu anasaidika. Hii ni watu wanasaidika. Hii hiyo ashuguswa. Wivu, ushungu wa wivu ni sign ya kwamba you are in the night, you are sleeping. Wake up. Basi faeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuasha tamaa zake. Na Biblia inatuambia tusiakishe tamaa za mwili. Kwa hivyo wale wanaangalia pornography, muache kuangalia. Pornography ni sushi kubwa ya kuakisha tamaa za mwili. Hizo tabia zote watu wanafanya za kisasa zinaakisha tamaa ya mwili. Na Biblia inakuona usiakishe tamaa ya mwili. Usikule pesa ambayo sio yako. Tamaa ya mwili itainuka na utakuwa mwizi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, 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 yes. Mwambie jirani utakoparate na mambo haya tumeambiwa. Haya, turudi kwa scripture ya Romans na tuone vile itakuwa. Hata wewe ukiona mtu anaingia kama hapo, mwambie we, nitaita Archbishop Harrison. Hii mtu tukifika mbinguni utalipwa sana kwa ajili ya kumuokoa kwa dhambi. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Whoever turns people away from unrighteousness shall shine as the stars forever and ever. Na kugeuza watu hivyo ni kazi ngumu, but it is doable. Inawezekana.
Lakini ndugu yangu, kuna mzee mmoja ako Kericho. Sijui kama pastor wa Kericho leo alikuja. Si kuna mzee mmoja ako Kericho, mtu alienda kwa nyumba zake za kulala akaambiwa alete marriage certificate. Mnakumbuka hiyo story? Huyo mzee alikuwa wa kanisa hii miaka nyingi. Ni vile Kingdom Seekers ikafunguliwa Nakuru, akaniambia kama anaweza kwenda huko, nikamwambia, maana alikuwa na drive Sunday from Kericho to this church. Mungu akambariki akajenga manyumba ya kulala mengi, Sunshine Hotel, manyumba mazuri. Hata mimi wakati niko na mikutano kama Bomet nalalanga hapo, na wakati tunaenda pande hiyo tunalala hapo, alafu tunaenda huko Hispania. Mzee mzuri, yeye aliweka mguu chini akasema, ukikuja na madam unaonyeshana marriage certificate. Sasa ni ma MP wawili walijifisha jifisha wakaenda huko. We mzee nilikuwa namwambia haukuogopa, hao ni wakubwa wa nchi. Akaniambia nilikuwa ready to die for Christ. Aliwaambia hapa hamwezi kulala. Hakuna jina hawakumuita. Hata walikuwa wanamwambia hii itafungwa, license zote tutakunyang'anya. Na yeye akasema na nikinyang'anywa watajua nilinyang'anywa kwa kusimama na utakatifu. Mzee huyo alikuwa hapa juzi na akatupatia kiwanja ya kujenga kanisa Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. A very good man. Wale mko hapa mko na true jeans, unaweza kuchukua hiyo msimamo ama unasemanga ya mshana inaleta pesa za hapo hapo. Please, kanyangisha mguu chini. Sema no. Baada ya kuongea he andu mathukire tocio waingire ko ni mutumia njui wene. He watu waliharibika kama huyu ameingia huko ni mke wa wenyewe. Na wewe hauwezi kustamp your foot. You stamp. Bwana Yesu asifiwe. Hata Israeli tulienda tukaambiwa kila watu wawili wanalala kwa room wapeane marriage certificate. Naye wajaja wa Nairobi, yo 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 yo, Nairobi gutire wajaja. Wajaja wa Nairobi tuliingia kwa hoteli. Wakaenda hata wengine wanaenda kulala rumu moja, wanawake wawili na wanaume wawili wanaenda rumu moja, maana wameshaingia ndani. Sasa hata ile kustamp authority pale kwa mlango, it was useless. Shetani ashindwe. Munaona sasa munaweza kunisupport ya kwamba mbinguni ni mbali. Mnaonaje? Ni mbali. Sasa kama pale mbinguni, maana tutaulizwa kila mtu mtoto ni wa nani. Taona watu wakikula kidole. Na wale wako mbele, wale majina yenu inaanza na A na B, ndio mtakuwa mkipitisha mshana nyuma, mundu ni arorio twana twake. Ate wamesema mtu anaulizwa watoto. Na kuambia tunatetemekea pale nyuma. Biblia inasema wanaume wote watakuwa hivi hii style. Ate Jeremia aliuliza, mbona wanaume wote wameinama? Akaambiwa ni siku ya kiyama, dhambi zote zinamulikwa. Maana watoto wengi watataka kujua ni nani aliwazaa, na ni haki yao hata mbinguni wajue waliletwa dunia na nani. Ngai atuteithie. Mnaonaje? Ate Mungu afanye nini? Kina mama watoto watajulikana wote. Hakuna DNA. Malaika wanafanya hivi, history inakuja. Kuna mzee nilisikia hapa akisema ataua family mzima, na tulimpoesha. Hakuua family, lakini alikuwa na bunduki. Sasa tulimuuliza kwa nini anaua family mzima, watoto wanne unaua na mama, for what? Alikuwa anapumua kama lori mpaka tunashindwa kama na sisi atatuua. Akatuambia ameenda kufanya DNA. Tukamuuliza ya nini? Tungojee DNA ya wapi? Ya hapa duniani ukifanya hata wewe utaua. Sasa alipofanya DNA alikuta kaka ni kamoja na ni kale kadogo kabisa. Mzee alikuwa anakaa chini anaruka, tunamuuliza nini? Ananiambia nyinyi hamwezi kujua vile mnasikia. So DNA tuachane na isipokuwa iwe very necessary, I don't think. Hapa mnasemaje wadada? DNA kuna haja ya kufanyia hapa duniani? Hapana. Hata wadada umesikia wamekubaliana na mimi. Hii kitu iwachane naye hapa duniani. Ifanyiwe wapi? Mbinguni ni mbali.
Na ndio Biblia inasema siku hiyo haitafika jioni, siku ya judgment na case haitafika jioni, hata itafika asubuhi mpaka jioni inakuwa asubuhi tena. Tutakaa hapo katika hizo kesi, maana dunia nzima lazima ikesi. Na shida ni kwamba tutakuwa tunaitwa jina publicly, Harrison Ng'ang'a. Vitu kama zinakaa kama hizi screens zinatokea. Hata wengi najua watakuwa wakisema, mimi sitaki kesi, naomba screen zizimwe, nionyeshe pande ile shetani ameingilia. Maana unajua hapo hata your grandfather is there, your grandmother, your former headmaster, nani mwingine, your pastor is there, your daddy, your mommy, alafu zimewekwa on. Wewe unaonaje? Na hiyo ndio inafanya tuhubiri kwa bidii, tuambie